Nawapenda sana jamani, tulivyokuwa hatupo hapa tumewamisi sana jamani, tulitamani jamani tupate hata dakika 10 ya kuwaona, lakini napenda kumshukuru Mungu sana, ametutia nguvu, ametupa uwezo wa kuweza kuomba na wagonjwa na wakaponywa. Wapendwa, tumepata ujasiri wa ajabu. Baba, tunasema asante kwa kutujenga, asante kwa kutupa neema ambayo Mungu amekukirimia wewe ukaona ni vyema na watoto hao wakaipate. Baba, tulichokipata kule tunaamini sisi ni walimu wazuri, sasa tunaweza tukafundisha na wenzetu hapa. Wapendwa, tulikuwa tunaogopa sana, ukiambiwa mwinjilisti tunasema nitaweza kweli, lakini Mungu akikuchagua unaweza mpendwa. Mimi pekee, yani kila sana mshukuru Mungu. Tulipokuwa tunaenda tunahudumia huko mtamani, tumekutana na watu wa aina mbalimbali, tumekutana na wagonjwa, tumekutana na watu wenye mapepo, tumeliita jina la Bwana na Bwana ameshuka katenda kazi.
Amina.
Na hapa ninapozungumza asubuhi ya leo, naona mmeona nimechelewa kufika hapa. Nilikuwa napokea wapendwa ambao ni wapya wamempokea Yesu, wanatamani kufika hapa, hivyo nimefika nao mahali hapa.
Amina.
Yaani natamani niendelee hata nisimalize. Yaani mama, nilikumisi sana. Kila nikisema niombe na kuona mama yangu, nasema sasa Mungu tujalie afya njema tuweze kuiona siku ya leo. Nasi pia yani kwa ujumla wa injilisti tunasema asanteni sana kwa maombi yenu, Mungu amesikia, tumefanya ambacho Mungu alichotuongoza. Hivyo ni neema kubwa ambayo Mungu ametujalia katika kanisa letu. Tumepata baba wa injilisti wazuri ambao ninaamini kupitia mimi na wengine tulio nao pamoja hapa tutalihudumia kanisa kwa ujumla tukiwa yani hatuna hofu yoyote. Ni majembe yaliyoshiba, yanajiamini, yatafanya kazi ya Mungu kama kadiri ya Mungu atakavyotuongoza. Baba, tumejazwa Roho Mtakatifu wa kutosha. Wainjilisti unawaona hapo ni sio wale wa zamani, sasa ni wapya na wana tunajivunia hilo kwa sababu hata wao walitukubali kule tukiwa nao kwenye makundi, tulikuwa tukisimama na Mungu tunayemtumaini. Bwana anafanya kitu, wanakwambia natamani niende na yule mama, akiomba tu pepo anaondoka. Kwa hiyo kupitia kanisa letu jamani, Mungu atukuzwe sana sana sana. Mungu tunayemwomba mahali hapa ana nguvu kuzidi makanisa mengine. Naomba muamini hivyo. Mimi pekee nimeamini hayo kwa sababu kundi lilokuwa napewa kuongozana nao walikuwa wananikubali. Kila nilikuwa nikisimama kwenye zamu yangu hakuna pepo aliyekuwa anasimama, anadondoka chini na anaondoka. Kwa hiyo Baba, tuna kila sababu ya kuomba hata sehemu na sisi tuweze kufundisha wainjilisti wengine humu, tunaweza tukatembea nao mtaani tukaleta wateule wapya katika madhabahu ya Bwana. Tunaomba kibali hicho Baba, kwa kuwa sisi tayari ni walimu wazuri, tayari ni wainjilisti wazuri, tunapiga faya kweli kweli na sio ya mchezo. Yesu asifiwe sana. Naomba nisiwachoshe wapendwa, tuendelee na kipindi.